Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami MBM Kimbunga. Siku hizi wauni wananiita 006. E bana, tumekwenda kuchapa mwingi na management ya Dogo Founder TZ. Sijaja kinyonge, nimeamua nimfate ili nijue ni nini ambacho kitakwenda kujiri tarehe 30 ambayo imekwenda kusemwa kuwa ni siku ya show kabambe ambayo itakwenda kuwa ni siku ya kutambulisha ngoma ambazo amekwenda kuziandaa. Dogo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Ya, hii hapa ni B Mamba TV. Nafikiri umetuelewa vizuri sana. Mashabiki zako na wafuatiliaji wa B Mamba TV wangetarajia nini hasa hiyo tarehe 30 ambayo umekwenda kuiandaa ya show yako?
Ya, mimi ningeomba tu kuambia itakuwa ni siku nzuri. Wenyewe watapenda ambacho nitafanya. Na imani tu tutafanya vizuri, ndio hivyo.
Naam, wapo watu ambao wako mamtoni huko, I mean nje ya kempu, nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Watarajie nini na wenyewe, maana wanatarajia kukuona siku hiyo?
Ningeomba tu waje wajionee, ndio hivyo.
Naam, hivi ambaye anaweza akakufuatilia online na mwenyewe pia atapata vionjo vyako na sherehe nzima ataipata?
Anaweza kaipata kupitia media.
Naam, hivi kuna uhakika kuwa una ngoma mbili kwenye channel yako ya YouTube? Sasa wewe kama wewe utakwenda ukumbini kweli kudumbuiza ngoma mbili tu au?
Hizo ngoma mbili ni ngoma ambazo zimepostiwa tu. Ila na blaza yangu fulani ambayo ni Z Sound ndo anayenisimamia. Na yeye ana connection na Speed Beat. Sio kama tu na hizo ngoma mbili, hapana. Na ngoma kama tano hivi zipo studio. Unaona? Sasa kwa hizo ngoma tano ndo kuna ngoma mbili
ambazo tayari umeshazitoa,
ambazo nimeachia. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee hizo zingine ambazo bado umezificha tutazisikia au?
Yeah, mtazisikia.
Naam. Waambie neno moja basi mashabiki zako na wafuatiliaji wa B Mamba TV ambao wanakwenda kusikia nyimbo zako mbili ambazo umekwenda kuziacha kule YouTube na hizi ambazo unakwenda kuziandaa siku hizi.
Mimi ningeomba tu wazidi kunifuatilia, maana nimependa sana walivyopokea kazi zangu hizi mbili. Ya, ndio hivyo, wazidi kunifuatilia tu, na imani wataanza sikia vitu vizuri sana.
Yes bana, tunaendelea kuchana mwingi. Ipo tarehe ambayo imechaguliwa kwa sababu ya kupata vitu toka kwake Dogo Founder. Basi endelea kutufuatilia sisi ambao tunakwenda kuachia vitu kuhusiana na Dogo Founder na management yake. Ukitaka namba tutakwenda kukupatia. Endelea kudondosha comment ukihitaji kuwa pamoja nasi siku ya tarehe 30. Utakuwa ni mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Itakuwa ni mwezi wa 9 tarehe 30 ndo tutakwenda kuwepo kwenye ukumbi wa Youth Center tukienda kupata vitu toka kwake Founder TZ. E bana, ulikuwa nami MBM Kimbunga, wahuni wananiita 006. Nyuma ya kamera amekaa Black. Bye bye.